Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online, kama ambavyo unaona tupo eneo la Ubungo Terminal, ikiwa ni mahakama ya wananchi. Tunaongea na wadau wa soka kuhusiana na ishu kubwa, mechi ya Simba na Namungo. Vilitokea vitu vingi, lakini kikubwa ambacho kilikuwa kinaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii, nazungumzia goli la Kagere ambalo lilikuwa goli la ushindi kwa Simba ambao walifunga mabao 3-2. Nitaongea na wadau wa soka, wao wenyewe wanaonaje, ilikuwaje? Mambo, unajisikiaje?
Poa. Safi.
Unaitwa nani?
Zuberi Bakari.
Unafuatilia mpira wa Tanzania?
Hapana.
Haufuatilii.
Fuatilia.
Lakini ni shabiki wa timu gani kwa hapa Tanzania?
Yanga.
Yanga. Ulifuatilia mechi ya Simba na Namungo?
Simba?
Na Namungo ambayo ilichezwa juzi na Simba wakaibuka na ushindi wa mabao 3-2.
Aya, nimefuatilia.
Goli la mwisho la ushindi wa Simba la kuangalia.
Kwa kuangalia ndio sijaangalia. Eh.
Asante. Mtazamaji wa Global TV Online, kama ambavyo nimekuambia ni maeneo ya Ubungo Terminal. Tutaongea na wadau wa soka kuhusiana na mechi ya Simba dhidi ya Namungo. Wao walionaje mechi hii? Lakini kikubwa ambacho kilikuwa kinaendelea katika mitandao ya kijamii ni goli la Kagere. Kaka, habari?
Salama, habari yako?
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Petro Liulika.
Ni shabiki wa soka.
Hapana, sipo kwenye mpira kabisa.
Ufuatilie.
Hapana, sifuati.
Asante basi.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV Online, kama ambavyo nimekuambia nitaongea na wadau wa soka kuhusiana na mechi ya Simba dhidi ya Namungo. Ambacho kilikuwa kina trend katika mitandao ya kijamii ni goli la Kagere ambalo lilikuwa goli la ushindi la mabao 3-2. Nazungumzia goli ambalo lilikuwa linasemekana ni offside. Kaka, habari?
Safi, habari.
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Mgenge.
Ni shabiki wa timu gani hapa nchini Tanzania?
Timu yangu Yanga.
Yanga. Ulifuatilia mechi ya Simba na Namungo ambayo ilichezwa juzi katika uwanja wa Taifa?
Hiyo sijafuatilia.
Lakini ulikuwa unasikia tetesi kwamba Simba walifunga mabao 3-2 na goli la mwisho la Kagere ilisemekana ni offside, kwa ambavyo labda uliwasikia watu, ulisikiaje?
Nilisikia kwamba bao la tatu liko la offside ambaye Kagere aliotea, ila linesman na referee wakaminya ili kuibeba Simba. Ndio hivyo.
Lakini unaonaje ligi yetu ya Tanzania?
Yani hapo ni upotevu wa ligi yetu ya Tanzania kwa sababu watu vitoto wadogo kama Namungo kwamba wanavyocheza mpira wanajitahidi ili nao wawe hivi, lakini kwamba marefali na malanzimeni ndio wanaoua soka kwa kuibeba Simba na Yanga. Iko kitu la zaidi kabisa.
Asante.
Haya.
Mtazamaji wa Global TV Online, kama ambavyo nimekwambia ni mahakama ya wananchi. Nitaongea na wadau wa soka, wao wanaonaje mechi ya Simba na Namungo. Kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na goli la Kagere, ilisemekana ni offside. Sasa tuongee na wadau wa soka, wao wanaonaje, ilikuwaje? Kaka, habari?
Safi, habari.
Salama, unaitwa nani?
Mimi naitwa Hashim.
Ni shabiki wa timu gani hapa Tanzania?
Mimi kwenye mpira Tanzania mimi sipo.
Upo kwenye ushabiki, lakini unafuatilia mechi za Tanzania zinavyoendelea?
Sipo kabisa. Mechi za Ulaya huko nimo, lakini za Tanzania sipo.
Unafuatilia.
Sifuatilii.
Lakini ulisikia kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii baada ya mechi ya Simba dhidi ya Namungo, Simba kuibuka na ushindi wa magoli 3-2. Kitu ambacho kilikuwa kina trend kuhusiana na goli la Kagere, wengi walikuwa wanasema ni offside. Wewe kama ambavyo labda umewasikia watu, kama ukufuatilia, umesikiaje?
Mimi kusema kweli mpira sijaangalia na siwezi kuchangia kitu ambacho mpira mimi sijaona, sijaangalia, sijajua goli imefungwa fungwaje.
Kwa mujibu ulivyowasikia watu ilikuwaje?
Wanasema marefari wanabeba timu kubwa. Kwa ndio hivyo cha kusema hizo.
Unaonaje ligi ya Tanzania?
Ligi Tanzania bado bana. Bado kabisa, bado wako chini.
Asante.
Hapo.
Mtazamaji wa Global TV Online, mahakama ya wananchi, kama ambavyo nimekwambia nitaongea na wadau wa soka, wao wanaonaje mechi ya Simba ya Namungo kilichotokea. Kaka, habari?
Salama za kwako?
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Aloisi.
Ni shabiki wa timu gani hapa nchini Tanzania?
Shabiki mimi da Yanga Afrika.
Ulifuatilia mechi ya juzi Simba dhidi ya Namungo?
Naam.
Kwa ambavyo wewe umeona na ambavyo unalifuatilia soka, goli la Kagere, goli la tatu ambalo liliwapa ushindi Simba, ilikuwaje?
Ile goli ilikuwa ni offside, Kagere alizidi, sema kwa sababu udhaifu wa marefali wetu basi wakaamua jinsi walivyoamua. Lakini ubovu huko kwa marefali wa kwetu na mapenzi pamoja na wenyewe marefa wengi wa Tanzania, nafikiri sheria zile 17 hawazijui.
Unaonaje lakini ligi ya Tanzania?
Ligi ya Tanzania bado haina ushindani.
Yaani timu zibaki mbili tu, Simba Yanga, kwa sababu ya uwezo wa kiuchumi, lakini ushindani wa ligi bado.
Asante.
Asante.
TV Online, kama ambavyo nimekuambia, nitaongea na wadau wa soka ambao wako eneo hili hapa la Ubungo Terminal. Wao wanaonaje ile mechi ya Simba dhidi ya Namungo, kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na goli la Kagere. Mambo
Safi, habari yako?
salama, unaitwa nani?
Naitwa Fredi.
Ni shabiki wa timu gani hapa nchini Tanzania?
Mi ni shabiki wa timu zote za Tanzania isipokuwa naipenda zaidi Simba Sports Club.
Sawa, kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii mechi ya juzi Simba dhidi ya Namungo. Simba waliibuka na ushindi wa magoli 3-2 na goli la mwisho la Kagere lilizua tafaruku kidogo, watu wakawa wanasema ni offside. Wewe kama ulifuatilia ule mpira ilikuwaje?
Ile sio offside kwa sababu refari alitoa maamuzi ambayo kisheria yako sahihi. Yule ni refari aliyepitia mafunzo kama marefari wa nchi nyingine yoyote na bara lolote, na hii ni ligi kubwa, ni ligi ya kimataifa, inatoa timu nyingi zinazoenda kwenye mashindano makubwa na timu zetu zinafika mbali. Kwa hivyo refari alifanya maamuzi ambayo angefanya refari yoyote duniani, isipokuwa kwa sababu ya upinzani huu wa jadi wa Simba na Yanga. Simba anapokuwa anashinda, Yanga wanasema tunaonewa. Yanga akishinda, Simba wanasema tunaonewa. Haya ni mambo ambayo yanaharibu soka, isipokuwa maamuzi aliyofanya refari yalikuwa sahihi kabisa.
Lakini unaonaje waamuzi wetu wa ligi ya Tanzania?
Waamuzi wako vizuri kwa sababu hamna mwamuzi anayokotwa mtaani. Waamuzi wote wanapitia kwenye shule za waamuzi, wana uzoefu. Lakini hili swala la kusema kwamba kuna waamuzi wanapendelea labda wana mapenzi ya Usimba na Uyanga sio la kweli. Malalamiko yapo hata Ulaya, ndio maana zimeanzishwa VAR. Leo hii utasikia Liverpool anabebwa kila kukicha, lakini sio kweli. Liverpool anafanya vizuri kwenye mpira na ndio maana hadi sasa hivi hajafungwa na timu yoyote katika ligi kuu ya soka ya Uingereza.
Kitu gani ambacho cha kuadi labda cha kurekebisha katika ligi kuu yetu ya Tanzania bara? Maana waamuzi wamekuwa wakilalamikiwa sana.
Mashabiki wawaamini waamuzi, kwa sababu waamuzi wanalipwa pesa. Waamuzi wale sio wapumbavu, ni watu wamepitia shule, ni watu waliokuwa na train za kutosha. Kwa hiyo soka lisiwe la maneno, soka liwe la watu wawe na uvumilivu katika soka. Ndio maana timu zetu haziendi mbali kutokana na soka linakuwa la maneno zaidi kuliko vitendo.
Mimi nikushukuru.
Nashukuru sana dadangu, karibu tena.
Mtazamaji wa Global TV Online, kama ambavyo nimekuambia bado tunaendelea kuongea na wadau wa soka. Habari?
Salamu ali bana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Pancras.
Ni shabiki wa timu gani hapa nchini Tanzania?
Mimi Yanga Afrika.
Kwa mechi ya juzi kama ulifuatilia Simba dhidi ya Namungo, Simba wanaibuka na ushindi wa magoli 3-2 na goli la mwisho ambalo lilizua sintofahamu, watu wengi walikuwa wanajaji la Kagere ambao wengi walikuwa wanasema ni offside. Wewe kwa upande wako kama mfuatiliaji wa soka, kama uliangalia hilo mechi, umelionaje?
Ile ni kweli, ile ni ilikuwa ni offside original, sema Simba tu wamefanya tu kupewa tu ule mpira tu na kufunga goli, lakini ilikuwa ni offside. Mwana bana. Refa kaapa tu Simba wale pale wapate goli hapo la tatu, kwa sababu wao washazoea kufunga funga. Umeona bana, sisi shajua Simba wanazoea kufunga funga magoli na nini, magoli mengi sana hawa wanabeba beba sana. Umeona bana, na mafeli hao na nani. Kwa ile ya waliocheza na Kamongo ile ilikuwa sio goli, wamepewa tu ili wapate ushindi wao, wafurahi wao basi. Umeona bana, kwa sababu wote wote tumeangalia ule mpira wote. Wengine tumeenda Taifa, wengine tuko, wengine wako huku kwenye wanaangalia kwenye TV. Kwa yule pale Simba wale yaani kaida yao ndio kaida yao. Umeona bana.
Ushauri wako kwa bodi ya ligi na TFF?
Ushauri wa ligi ya TFF.
Ushauri wako kwa bodi ya ligi ambayo inaongoza ligi kuu ya Tanzania bara na shirikisho la soka Tanzania?
Hiyo kwa kweli bado sijajua vizuri, lakini ninavyojua mimi kwa hiyo Kamongo, umeona bana, Kamongo kwa kweli, yaani mimi naona asilimia nyingi wale wametoka 2-2. Ile goli la tatu mwana Simba wamepewa tu.
Asante.
Haya.
Mtazamaji wa Global TV Online, ambavyo naongea na watu wengine huku watu wengine wanachangia mada. Kaka, habari?
Safi, mambo.
Poa, unaitwa nani?
Alex aka Baba Novati.
Ni shabiki wa timu gani hapa nchini Tanzania?
Nyama tu.
Kwa umefuatilia mechi ya juzi Simba dhidi ya Namungo?
Zote nafuatilia. Ni Simba anapocheza mimi nafuatilia kwenye TV, wewe uwanjani.
Kwa upande wako wewe, usikae kishabiki, nataka ujaji wewe kama Mtanzania au ni mdau wa soka. Goli la Kagere wewe ulilionaje?
Goli la Kagere mimi sina uzoefu wa kutafsiri sheria 17 za mpira.
Ila ukiangalia klipu mbalimbali kwenye mitandao, kuna ambazo zinaonyesha huenda lilikuwa liwe goli, zingine zinaonyesha kwamba alikustahili kuwa goli. Kwa sababu makosa kama yale hayajatokea kwa Simba peke yake. Kuna mechi moja alicheza Yanga kama sio na Ruvu na Alliance. Unaona, kuna mshambuliaji wa Alliance alikuwa ndani ya backline za Yanga. Lakini kilichofanyika pale baada ya ule mpira kupigwa, backline waliukimbia mpira, yule mtu akasogea na mpira akafunga goli, lakini lazimeni alinyosha kibendera, kwa hiyo goli lilikataliwa. Kwa hiyo magoli kama yale yapo. Yaani lile sio tatizo la kwamba Simba kabebwa au utasema Yanga kabebwa, ule ni uzembe wa marefali. Tanzania bado marefali hatuna. Takiwa wajifunze sana, kama kuna vyuo wakasome zaidi.
Asante.
Poa.
Mtazamaji wa Global TV Online, kama ambavyo nimekuambia ni mahakama ya wananchi. Tumeongea na wadau wa soka na wadau mbalimbali wanaofuatilia ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Global TV Online ilikuwa mtaani leo katika mahakama ya wananchi. Ulikuwepo na mimi sports wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Nyuma ya kamera Asha Kabuga. Usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.